Muungano wa Wakaazi wa Nairobi Metro Alliance umefikisha kesi mahakamani kupinga majengo ambayo wanaitaja kuwa ni kinyume cha sheria na ambayo haifuati maagizo na mipango ya ujenzi jijini. Hatua hii imechukuliwa kufuatia matukio ya majengo kuporomoka yanayoibua hofu kuhusu usalama wa wakazi. Muungano huo wa Metro Alliance unaomba mahakama sasa kuagiza kaunti kusimamisha miradi ya ujenzi haramu, kutekeleza sheria za mipango na pia kufanya ukaguzi wa majengo katika maeneo hatarishi. Kesi hii imezua mjadala kuhusu mipango miji, uwajibikaji na usalama wa majengo jijini Nairobi.
Anyone up here can be able to answer that question.
70% of Nairobi houses, all these things we're looking at here, a small earth tremor like this, all this will collapse. Approval came from the city county government. Today, the funny thing, nobody's talking about the people who approved that structure in South Sea. All those guys are still working. That's how unserious we are.
We are not coming up with new laws. We are asking, can you just keep to the laws, follow the laws, because the idea of always arguing our cases in court, yet you have people who are being paid by public resources and they are not even doing what their job description entails. It's very, very unfortunate.